Habari za wakati huu mfuatiliaji wa Fupi Media. Karibu tuangazie kuhusu kile kinachoendelea kati ya Israel na wapiganaji wa kundi la Hamas huko Gaza. Licha ya Israel na wapiganaji wa Hamas kuonekana kufikia makubaliano ya usitishaji wa vita katika ukanda wa Gaza kufuatia mazungumzo ya wapatanishi yanayoendelea, lakini bado jambo hilo linaonekana kuwa gumu baina ya pande hizo mbili kwa sababu ya kutokuwepo kwa uhakika wa uhai wa mateka wa Israel wanaoshikiliwa na kundi la wapiganaji wa Hamas huko Gaza. Israel inataka uhakika wa uhai wa mateka hao wanaoshikiliwa na wapiganaji wa Hamas ili waweze kusitisha vita katika ukanda huo, wakati wanamgambo wa Hamas wakisema kuwa hawana uhakika wa uhai wa baadhi ya mateka hao kutokana na vita vya mara kwa mara vilivyokuwa vinaendelea katika eneo hilo. Wapiganaji wa Hamas wamesema hawana uhakika kama mateka wote wapo hai au wamefariki kwa sababu ya uwepo wa vita vilivyorindima kati yao na jeshi la Israel katika ukanda huo. Kutokuwepo kwa uhakika wa uhai wa mateka wanaoshikiliwa na wapiganaji wa Hamas unaonekana kuwa kikwazo kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza. Licha ya mazungumzo hayo yanayoendelea baina ya wapatanishi, kumekuwa na maswali mengi kuhusu kauli iliyotolewa na rais mteule wa Marekani Donald Trump ya kwamba Hamas wanapaswa kuwaachia mateka huru, la sivyo watakiona cha mtema kuni. Mbali na kauli ya Donald Trump, pia viongozi mbalimbali duniani wamekuwa wakitoa tamko la usitishaji wa vita katika ukanda wa Gaza, vita vilivyodumu kwa muda wa miezi 15 na kusababisha madhara ikiwemo vifo na uharibifu wa miundombinu. Mpaka sasa bado mazungumzo yanayohusisha wapatanishi mbalimbali yanaendelea, na lengo la mazungumzo hayo ni kuleta upatanishi baina ya Israel na wapiganaji wa Hamas ili kusitisha vita vinavyoendelea katika ukanda wa Gaza. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa kutoka ulimwengu mzima. Mimi jina langu ni Ramadhani Fupi.